Karibu tena mtazamaji kwenye jukwaa la KTN na tuko kwenye sehemu ya suala nyeti leo tukiwa tunajadili moyo wa utoaji. Niko na Torres Sam pamoja na Njoroge Joseph ambaye ni kijana wa mtaani. Sam yeye ni wa Mng'aro Mtaani, na tunaangalia zaidi Wakenya. Tunawauliza katika Twitter, tulikuwa tumeuliza, je, unadhani moyo wa Wakenya ma kiwango cha Wakenya katika kutoa na kusaidiana ni cha kutamanika, ndio au la? Unaweza kututweet at KTN News, at Lofty Matambo ama at Mng'aro Mtaani. Pia tutakuwa tunazipata tweets zako. Namuona Suleiman Ngweno anasema, Matambo, shida yetu ni kuwa tunapenda kugawanywa kwa misingi ya ukabila na kisiasa, japo kama tungeweza kupigana dhidi ya hayo mambo mawili, walahi Kenya ingekuwa nchi bora zaidi duniani, hatungehitaji misaada. Haya, Tomkin Baraza anasema suluhu la kudumu ni kuwatoa watoto hao wa mitaani na kuwapa makazi ya kudumu na elimu, kumaanisha suluhu si misaada. Haya. Ezekiel Elkana anasema nikiwa hapa Kakamega, kulingana na ugumu wa maisha yalivyo, basi mimi sioni ubaya kusaidiana kwa wale ambao hawajiwezi. Hashtag jukwaa la KTN. Santa sana. Alafu nitasoma nyingine ya mwisho hapa ni ya Man P. Man P anasema ana yake huyu, yake haisomeki hewani. Wacha turudi hapa katika ile swali ambayo tumeliacha likining'inia. Je, suluhu ni kuwasaidia ama kuwatoa katika pahali ambapo watahitaji msaada? Mtasaidia hadi lini, Sam?
Lofty, kuna jamaa ambaye ameongea hapo mara ya kwanza, ule wa kwanza sijui akasema wallahi nini, labda uregelee Kenya amesema.
Amesema Matambo, shida yetu ni kuwa tunapenda kugawanywa katika misingi ya ukabila na kisiasa.
Aha.
Japo kama tungeweza kupigana dhidi ya hayo mambo mawili, wallahi Kenya ingekuwa nchi bora duniani na misaada hatungehitaji tena.
Asante sana. Naweza changia ni kuanzia hapo kwamba sisi tunasema kwamba sisi wa Kenya ndio tunaweza jisaidia sisi wenyewe.
Naam. Naam.
Na Kenya huyo jamaa anasema ukabila, yenyewe ukabila ni sugu sana saizi Kenya. Ndio kwa maana sisi kama Mng'aro Mtaani tunaambia mtu ukitupatia Lofty, ukinipatia nguo yako leo, wewe sijui kabila lako, nimeichukua nikaenda nikaipatia kabila ingine.
Naam.
Ndio kama unaona sisi kama Mng'aro Mtaani tunasema clothing for peace. Juu hujui nguo inatoka wapi?
Hiyo ndo kauli mbiu yenu.
Kauli mbiu yetu sasa hizi clothing for peace, mavazi ya amani.
Naam. Clothing for peace. Naam.
Juu hujui ule jamaa amekupatia nguo ni Mkamba, si umesikia nikisema pale kwa nini? Huyu mwingine pia hujui amekupatia.
Kwa bite pale.
So tunajaribu kuleta uwiano through this.
Naam, kupitia nguo.
Juu saa zile tumefanya hii kitu tunashirikisha watu wote, makabila zote unakuja kuchagua. Si umeona pale saizi kwa watu wamejaa hivi, hujui ule ni nani?
Kila mtu anachagua saizi yake.
Kila mtu anachagua na wanaongea tena wanasikizana. So tunajaribu kuleta pia amani na kuleta watu pamoja through this clothing. The nyingine ambayo ningependa kusema ni kwamba unaniuliza tutawasaidia, tukiwasaidia.
Hadi lini?
Mng'aro Mtaani imekuja sio kusaidia, bali imekuja ku create that rapport. Na unajua huwezi tokea tu mtu hivi ukuje umwambie nataka kukutoa kwa street. Lazima umjue, unaona? Lazima umjue, na pia huwezi enda tu kwa slum uambie vijana tuache crime ama tuache drugs bila mkae chini kujiona nao. Sasa sisi kama Mng'aro Mtaani tunataka kufanya nini? Tunajaribu kuleta ile urafiki kabisa kwanza through ndio umjue mtu kabisa.
Naam.
Juu kuna wale hawataki kubadilika.
Mpaka umjue,
Kama mimi mwenyewe nilijiamulia kubadilika ni wewe mwenyewe Lofty.
uamue.
But mimi mwenyewe niliamua kujibadilika. So lazima umlete pole pole, umlete pole pole mpaka uone yenyewe huyu anaweza badilika. Ndio kwa maana sisi Mng'aro Mtaani tunataka kuja na rescue center, not rescue, resource center. Ha? Sio rescue center, resource center yenye mtu kama huyu Njoroge akikubali kubadilika aende afanye hairdressing ama afanye nini, arudi nyumbani.
Lakini si eti awekwe pahali ambapo analishwa, anavishwa.
Hapana, hapana, sisi hatuna hiyo. Hata sisi hatu encourage watu kukaa kwa street. Sisi kama Mng'aro Mtaani we don't allow that, na tunakuja tu pale ku identify the few wenye wanaweza rudi home, tuwarudishe nyumbani.
Naam. Joseph Njoroge, fomu ni gani ya mwaka 2018?
Yeah. Kurudi home.
Fomu ni kurudi home.
Yeah.
Lakini si umesema Githurai mambo fresh, kuna bamba.
Na ndo nasema hata ikibamba ibabi kuliko home.
Home ina bamba sana.
Inabamba zaidi.
Na ni ile home mtu ambao uliacha.
Kule kule. Yeah.
So unaona utarudi vipi kama fomu yako ya 2018 ni kurudi nyumbani, utarudi vipi?
Nitarudi hoja kwa madhi. Nirudi tu kaa venye tu nilitoka hivyo tu ndivyo nitaingia.
Kwa hivyo njia bado unaijua.
Yeah.
Lakini ulikuwa hujafanya uamuzi wa kurudi.
Sai
Sasa ndio umefanya uamuzi.
nilikuwa nimefanya uamuzi,
Uko tayari kabisa.
niko tayari.
Naam, tuliona Torres mwaka 2015 aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero alijaribu kuwakusanya vijana, watoto wa mitaani na familia za mitaani kuwatoa, kwa maana kulikuwa na wageni wanakuja.
Nakumbuka.
Barack Obama, alafu baadaye akaja Papa Francis. Alikashifiwa sana na inakadiriwa haswa Umoja wa Mataifa kwamba Nairobi wako wengi sana, ukiangazia Kenya takriban 300,000 watoto na familia za kurandaranda mitaani. Je, viongozi wetu wametuweka wapi ama katika hali ya kusaidia hawa watu? Manake je, ni fomu ndo hawana ama ni namna gani ya kuweza kusaidia hawa watu?
Lofty, ukizungumzia hilo swala la Evans Kidero ambaye alikuwa gavana, tunakumbuka pia akipanda miti na nini nini, lakini baadaye pia akakuja akatoa watu, wakatoa vijana, wakaenda wakafichwa na wakaregeshwa.
Naam. Na akakashifiwa mitandaoni.
Mimi nasema hivi, si hilo sio suluhisho. Juu ya nini? Mimi mwenyewe nilikuwa nasema hivi, najaribu tu kupatia government advice, my own advice, kwamba Kenya wangefanya kitambo, watu walikuwa wanaingia NYS Lofty. Vijana kama hawa wangechukuliwa vizuri, wafanyiwe orientation, waingizwe NYS. But siku hizi Lofty, nakuambia ukweli, mwenye anaingia NYS ni tajiri, sikudanganyi. Watu wa slums wapati nafasi. Mtu ameenda NYS ni mtoto wa mheshimiwa fulani, sijui kazi ni ya nani. Vijana wa kurandaranda ndio walikuwa wanaingia NYS. Siku hizi mtu ako NYS na ako na smartphone kubwa hata kushinda ya mheshimiwa. Ha? Ni mtoto na watu wanateseka street. Hiyo ndio tunasema.
Kwa hivyo wangechukuliwa hawa mwanzo.
Hawa hawa na wale wa slums, wale vijana wa slums wachukuliwe bwana, waingie NYS. Naona Waiguru angalau walikuwa wameanzisha hii mradi ya vijana kufanya usafi, kazi kwa vijana, ha?
Kazi kwa vijana
Lakini naona ilikuwa na pesa pia ilikuwa pesa zote pia kwa vijana.
na pesa pia kwa vijana ama kwa wazee, na pamoja na kazi.
Hiyo nilikuwa nasema imesaidia vijana kwanza, imetu reduce mpaka crime ilikuwa imereduce, na maneno mengi pia chakula kuombwa ombwa.
Naam. Naam.
So tunasema mimi nasema nini kama mkuu wa Mng'aro Mtaani? Nasema tushirikiane na serikali, tushirikiane na washikadau wengi kabisa, tujue ni mbinu gani tutatumia ili kusaidia hawa vijana. Jua hakuna venye utamtoa papa kwa maji umtupe wapi? Pale pamekauka, atakufa bana.
Naam. Sasa kama huyu bwana ambaye anataka kurudi kwao, nyinyi kama Mng'aro Mtaani najua mko na viwango vyenu vya utendaji kazi wenu, manake nyinyi mnashughulika sana na nguo, mavalio. Mtu kama huyu anasaidikaje sasa?
Lofty Mng'aro Mtaani nimekuelezea kitambo.
Naam.
Mavazi hizi manguo na nini is just a way of kitu ya kwanza, the first hand thing. Juu mimi sina pesa Lofty, nimekwambia sizinunui, but mimi nataka kusaidia watu through, mimi nafanya mpaka mentorship, kuongea na vijana.
Naam. Naam.
So unapata Mng'aro Mtaani sisi kama saizi wenye huyu kijana amekubali, mimi sina hela Lofty, nitajaribu kutafuta nani chifu, nani washikadau kama watu wa kanisa, juu nikileta manguo mimi huwa sijui kila mtu huyu ati ako na shida. Hata wewe Lofty utakuja pale na uchague nguo, si ndio?
Naam.
Lakini mikakati gani mimi natumia?
Ni
Nashirikiana na chief, nashirikiana na mapastors, nashirikiana na community health workers, ndio identify wasiojiweza wakuja wapokee nguo, unaona?
kuchagua wasiojiweza.
So hao hao tu ndio nitarudi kwao niwaambie.
Kwa hivyo huyu unaweza kuungana na hao wenzako na mtafutie njia ya kurudi nyumbani.
Ni hata sisi, hata mimi na wewe tunaweza ungana.
Naam.
Ukisema mimi na wewe tutajua nauli yake ni ngapi juu. Hata wale wa Kenya wenye wanatusikiza sasa hivi ama wanatutazama, tunaweza ungana sisi wote na tusaidiane.
Na arudi kwao.
Narudi kwao na tuhakikishe amefika nyumbani na angalau ameingia shule kama ni shule ama amefanya kitu fulani, unaona? Mimi sina shida yoyote, bali tushirikiane juu Mng'aro Mtaani sio yangu peke yangu, ni ya watu wangu.
Naam. Hapo hapo kwa Wakenya tu, Mkenya labda anajiuliza Mng'aro Mtaani afisi iko wapi? Mtu ako na nguo azilete wapi? Mtu anataka nguo hajiwezi, aje azitoe wapi?
Ukikuja Mng'aro Mtaani sisi kwanza, ukiingia mtandao wetu wa kijamii, hiyo kwanza nasema kwanza Facebook imefanya sana.
Naam.
Ukiingia Facebook utuangalie Mng'aro Mtaani, utu inbox, utapata ujumbe wetu. Na pia ukikuja katika eneo la Thika Road, Baba Dogo kule tuko na dropping center.
Thika Road.
Dropping center yenye tuko nayo. Unajua kwa nini Lofty?
Kwa baba dogo wapi?
Baba Dogo eneo ambayo inaitwa Lakisama, tuko na dropping center Laki.
Laki Sama. Hapo Laki.
Unaona, tuko na dropping center hapo karibu na bakery. Tuko na dropping center. Unajua kwa nini nilikuja kusema hivyo nini? Ni kwamba nilikuja kuona natumia nauli sana. Hii kitu ni calling, ni calling na mimi silipwi.
Kuzitafuta.
Natafuta manguo, mtu ananiitia nguo Runda, mwingine ananiitia huko Kariobangi, mwingine Kileleshwa, yani kwa siku unachanganyikiwa na wote na wengine na wadisappoint.
Kileleshwa.
Nikasema juu sina gari. Wallahi kama ningepata gari ya kusaidia ya kupokea hizo vitu na kupeana, ya kuzunguka Wakenya, hata kama ni katuktuk, Wakenya wana roho safi bwana.
Ungekuwa unaenda unazikusanya ama hata katuktuk.
Mimi Wakenya zile
Kwa hivyo sasa inabidi wanazileta wenyewe
kuna wale wanazileta wenyewe, walikuja, niliandika kwa Facebook yangu nikasema, tafadhali kama unataka kusaidiana, tafadhali zifikishe, na mimi nitatafuta nauli ya kuzitoa kwenda kupeana.
kuzipeana.
Lakini sasa mwingine anakuipigia na kuambia kuja, kuja sio Kimau, unafika huko mimi sina gari, napata amenirundikia gunia, ndio ni amesaidia nguo na Wakenya wanatupatia.
Kwa hivyo nguo unazipata kweli.
Nimekwambia nani Lofty, nimeshaenda 14 slums.
Na.
14 slums.
Na watu
Nimesha clothe watu 9400 and something kufikia sasa, kutoka juzi the last event, na si ati nimetumia pesa yangu.
Kufikia sasa.
Tukijaribu kujumuiza nguo hizo zote kwa pesa kwa shilingi 20 20 ni kama milioni kadhaa tumeweza kupata.
Naam. Naam. Bei, na ni bei ya chini sana, 20 20.
Na nimesema kujumuiza tu kwa shilingi bei ya 20 tumepata tukikadiria tu, unaona.
Naam, kwa kukadiria tu.
So mimi nasema
Naam, muda unatupa kisogo kidogo Sam, kabla kuja kuchukua maoni yako ya mwisho, wacha nisome mbili tatu za Wakenya hapa mitandaoni. Tumeuliza, je, unahisi kwamba juhudi za Wakenya katika utoaji na vile vile kufanya misaada kwa Wakenya ni katika kiwango cha kutamanika ama kuna nia nia zingine ambazo hazieleweki? Sami Hahanyu, tajiuma ulimi leo. Sami Hahanyu anasema Mng'aro Mtaani ni nia nadhifu sana, hongera bingwa. Ujumbe wako Osama, napewa hongera.
Asante, asante, asante.
Alafu ndugu wa Jesse anasema Wakenya tuko wa generous muda wote, asante sana. Alafu namuona Kevo Wuo Adori anasema si ukweli Wakenya huja kuungana wakati wa shida peke yake, lakini sio wakati wote. Ametoa hoja nzito huyu kwamba kama wewe ukiita Wakenya waje wasaidiane wataleta, maana ni msaada, lakini wakati mwingine wanaachana hivyo hivyo, hapa pale hapa pale. Wacha tuanze na Njoroge Joseph, kauli yako ya mwisho tu, labda unaweza sema nini katika matamanio yako? Pengine ungependa uongozi wa Kenya uweje ndio tusiwapate tena mitaani watu kama nyinyi ambao mnahitaji msaada kila siku? Tukimalizia.
Mi naweza taka tuje tuchukuliwe, mwenye anarudi shule arudi, mwenye anaenda kazi aende. Either pengine uende usome course driving hivi, uende uweke kazi yako pahali, utoke kwa street. Mtu mwenye anarudi shule arudi shule, atoke kwa street, na mambo itakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa.
Yeah.
Sekunde 30 Torres, tukimalizia. Naam.
Mimi kwanza nataka kuambia Wakenya wale ambao wamekuwa wakinifuata kwenye Facebook na wenye wamekuwa wakitusaidia kwa njia yoyote, kwa maombi, kwa nini. Enyewe nawaambia wasee, mimi nawapenda sana. Mungu atuzidi kusaidia na tuzidi kusaidia watu. Kama una kitu chochote ambaye uko nayo nyumbani na unaona kwamba ikusaidii, unaweza saidia nayo ndugu yako. It doesn't matter, itasaidia Mkenya yoyote, mkabila yoyote. Tukuwe na undugu na tukuwe na usawa. The last thing yenye ningependa kusema, tafadhali viongozi wetu wawili hao wakubwa wakutane angalau, hata saa zile kumekuwa na pressure, hata vijana wa kurandaranda slums, wakina mama mboga, yani kumekuwa tu na heat.
Wanaifeel.
So tunaomba hiyo pia kukuwe na hiyo amani. Sisi ni amani tu tuna preach na through clothing, umeona clothing for peace.
Amani. Naam.
So mtu yeyote ambaye anataka kutufuata atupate kwa Mng'aro Mtaani Facebook, atupate kwa Twitter, na pia anaweza pia akituingia hapo atatupata Baba Lakisama alete vitu ako nazo, yeah.
Manguo pale. Naam, asante sana. Huyo ni Torres Sam wa Mng'aro Mtaani, na amekuja na kijana mmoja ambaye anajaribu kumshawishi atoke mtaani, na twashukuru manake amekiri hadharani kwenye runinga ya kitaifa ya KTN News. Mamilioni ya Wakenya wameona kwamba yuko tayari kutoka mtaani, anangoja tu mtu amshike mkono. Joseph Njoroge. Na asante sana, mie ni wako Lofty Matambo, na nimefurahi sana kuwa nawe katika jukwaa la KTN siku ya leo tukijadili moyo wa utoaji haswa kwa Wakenya. Mwenyezi Mungu atujalie kesho tukutane tena saa na wakati kama wa leo papa hapa, tuangazie swala jingine. Itakapotimu saa 1 atakuwa anaingia Shabab Ali Manzu na taarifa kuu za KTN leo, akupashe na mengi yaliyojiri siku nzima mbali na karibu. Uwe na utazamaji mwema, kwa heri.